بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya المنظومة الميمية العلامة حافظ ابن أحمد الحكمي رحمه الله، tulifikia katika ubeti wa 117. قال رحمه الله: أم من صلاح ولم يهد الأنام له، أم باب هلك ولم يزجر ولم يلم. أم حرف عطف من صلاح معطوف على ابن عويص. Kabla yake alisema wanzur bihi sharha ahkam ash-shari'ati hal tara biha min awis ghairi munfasim. Kisha akasema am min salahin ولم يهد الأنام له أم باب هلك ولم يزجر ولم يلم. قوله ولم يهد الأنام له جاء في القاموس: الأنام الخلق أو الجن والإنس أو جميع ما على وجه الأرض. أنام ni viumbe au majini na watu au vyote vilivyokuwa juu ya hii ardhi vyafahamika kama al-anam. والمراد بالأنام هنا الجن والإنس, na wanaokusudiwa hapa katika maneno ya mshairi ni majini na watu, kwa sababu Quran imewalenga majini na watu. لأنهم هم المعنيون بالخطاب في هدايات Quran الكريم. Miongozo ya Quran imekuja kuwaelekeza majini na watu. Qawluhu ambabi ma'tufatun ala ma sabaq, hii pia ni ma'tuf juu ya yale yaliyopita. Hulkin ay halakin, fi alqamus halaka كضرب ومنع وعلم هلكا بالضم وهلاكا، يعني maangamivu. ولم يزجر أي لم يزجر الله عنه, hakuyakemea na kuyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yalumi yani fa'ilahu, na wala hakulaumu mwenye kutenda mambo hayo. Au yazjura an fi'lihi, au akemee kitendo hicho chake. Wa maana albayt, hayo ilikuwa ni katika kueleza baadhi ya maneno katika ubeti, lakini ubeti wenyewe maana yake nini? Ay indama tata'ammal fi nusus alquran, ukitaamali aya za Quran, nusus za Quran, hal tara shay'an fihi masalih lil'ibad wa manafi' wa fihi sa'adatuhum fi ad-dunya wal akhirah wa lam yahdi al-anam lahu? Je, waona kuna chochote kile ambacho kina maslahi kwa waja au kina manufaa kwao au kina kufaulu kwao kwa dunia hii, katika dunia hii na akhira, kisha Qur'ani isiwaelekeze? Je, kuna kheri yoyote ambayo wewe waijua kuwa ni kheri kisha Qur'ani isielekeze katika kheri kama hiyo?
Au hal hunaka fi alqur'ani shay'un min al-umuri allati fiha halakun wa mafsadatun wa madarratun 'ala al-anam wa lam yazjur 'anha wa yuhadhdhir minha? Au ushaitizama Qur'ani ukapata eti ndani ya Qur'ani kuna mambo ambayo huangamiza watu na kuwadhuru watu, kisha Qur'ani sitahadharishe, bimaana Qur'ani izembee katika kumtahadharisha Muislamu kutokamana na shari kama ile? Bila shaka hayo yote mawili huwezi kuyapata. Hakuna maslaha kwa huyu mwanadamu na jini isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaelekeza katika Quran, na hakuna mafsada, madhara yoyote yanaweza kumpata mwanadamu ama jini isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametahadharisha. يقول شيخ الإسلام في بيان شمول الشريعة لكل خير وهدايتها لكل صلاح وفلاح ونهيها عن كل شر وباطل كما في مجموع الفتاوى. شيخ الإسلام رحمه الله تعالى katika kubainisha kuenea kwa hii sheria katika kuamrisha kila kheri na kuongoza kwa kila ambacho ni sababu ya kutengenea na kufaulu na kukataza kutokamana na kila shari na batil. Asema Sheikh Islam kama ilivyo katika Majmuu al-Fatawa, qala rahimahullah, waqad amara Allah ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bikulli ma'rufin wa naha an kulli munkar. Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallama kila zuri na akamkataza kwa kila baya. Wa ahalla kulla tayyibin wa harrama kulla khabithin, na akahalalisha kila kilichokuwa kizuri na akaharamisha kila kilichokuwa kibaya. وثبت عنه صلى الله عليه وسلم في الصحيح أنه قال، نمثبوت kutoka Mtume صلى الله عليه وسلم في الصحيح، يعني رواه الإمام مسلم من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما، Mtume صلى الله عليه وسلم asema ma ba'atha Allahu nabiyyan illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. Hajatumiliza Allah subhanahu wa ta'ala mtume yoyote isipokuwa ilikuwa ni haki juu yake, ni wajibu juu yake kuwaongoza na kuwaelekeza umma wake katika ile kheri anayojua ni kheri kwa wao. Wayanhahum an sharri ma ya'lamuhu, na kuwakataza kutokamana na shari anayojua ni shari kwa wao. Kisha akasema Sheikhul Islam, wayambaghi an yu'lama anna al-a'mal as-salihah amara Allah biha amra ijabin au istihbabin, yatakikana ifahamike na ijulikane kuwa amali njema Allah subhanahu wa ta'ala ameziamrisha imma amri ya uwajibu au amri ya kupendekeza, bimaana wawajibika kufanya au yapendekezwa kufanya. Wal a'mal al-fasida naha Allahu anha, wal a'mal al-fasida, na amali mbovu Allah amezikataza. Wal amalu idha ishtamala ala maslahatin wa mafsadatin fa inna ash-shari'a hakimun, na amali yoyote ile ikiwa ndani yake kuna maslaha na kuna mafsada, kuna mazuri na mabaya, sheria ndani yake ina hikma kubwa sana, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye hikma katika kuamrisha kwake na kukataza kwake. Fa in ghalabat maslahatuhu ala mafsadatihi shara'ahu, ikiwa upande wa maslahi utakuwa ni mkubwa zaidi Kuliko yale mabaya yaliyoko ndani yake, sheria huamrisha lile jambo na kuliweka katika sheria. Wa in ghalabat mafsadatuhu ala maslahatihi lam yashra'hu bal naha anhu. Ama ikiwa upande wa mafsada wa uharibifu utakuwa umeshinda juu ya upande wa maslaha, basi sheria hukataza lile jambo, wala sheria haikubali jambo kama lile. Kama qala ta'ala, kutiba alaykum alqitalu wa huwa kurhun lakum. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha qitali, kupigana vita na maadui wa hii dini, pamoja na kuwa ni jambo ambalo nafsi yachukia, kwa sababu ndani yake kuna damu itamwagika, pengine watu wakafa, wengine wakaumia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, asa huenda mkachukia jambo ikawa ni khairi kwa ninyi. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na huenda mkapenda jambo ikawa ni shari kwenu nyinyi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ni mjuzi na nyinyi hamna ujuzi wowote, hamna mnachokijua isipokuwa kile atakachowajulisheni Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, tizama hapa imeangaliwa upande wa maslaha kuwa ni mkubwa zaidi, pamoja na kuwa ndani ya vita kuna nini? Mafsada, lakini sheria ikaamrisha. Upande wa pili sasa, qala ta'ala, yasalunaka 'anil khamri wal maisir, wakuuliza wao kuhusu pombe na kamari. Qul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas, waambie ndani yake kuna mambo mabaya ya madhambi makubwa na pia kuna manufaa ndani, sababu anaicheza kamari huenda akashinda, akishinda itakuwa amenufaika, na pombe wale wanaouza hufaidika, na mambo mengine yapatikana madogo madogo ya faida ndani yake, sio yako. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, lakini yale maovu yaliyoko ndani yake kamari na pombe ni makubwa zaidi kuliko manufaa yaliyoko ndani yake. Walihadha haramahum Allah ta'ala ba'da dhalika, kwa sababu hii baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaharamisha kunywa pombe na kucheza kamari, vyote vile kaviweka ni haramu. Wahakadha ma yarahu an-nasu min al-a'mali muqarriban ila Allah wa lam yashra'hu Allah wa rasuluhu, hivyo hivyo yale ambayo watu huyaona katika a'mal kuwa ni a'mal au ni amal ambazo watu wakifanya wajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake hawakuamrisha, waona, lakini hili tukilifanya tujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, na mtume sallallahu alaihi wasallam hakuamrisha jambo kama hilo wala hakutuelekeza. Fa innahu la budda an yakuna dararuhu a'zama min naf'ihi, katika hali kama hii ni lazima iwe madhara yake ni makubwa zaidi kuliko manufaa wanayoyaona wao. Wa illa, la si hivyo, falau kana naf'uhu a'zam au a'zama ghaliban ala dararihi lam yuhmilhu ash-shari', ingelikuwa ndani yake manufaa yake ni makubwa zaidi, yameshinda madhara yake, basi sheria isingezembea, bali lile jambo lingeliamrishwa. Hii yafahamika, sio? Fahamika vizuri. Tayeb. Fa innahu sallallahu alayhi wasallam hakimun la yuhmilu masalih ad-din. Mtume sallam alikuwa na hikma, hawezi kuacha jambo ambalo lina maslah na hii dini. Wala yufawit Wala yufawitu almu'minina ma yuqarribuhum ila rabbil alamin, hawezi kuwakosesha waumini jambo ambalo la wakaribisha wao na Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri ukifahamu hii qaida, kila jambo ambalo ni la uzushi huwezi kulikubali, huwezi kulikubali. Hata mtu akakwambia ndani yake kuna maslaha mangapi. Maulidi na matatizo gani ndani yake? Twamswalia Mtume, twasoma Qur'ani, twafanya kadha, twafanya kadha, yote haya twalisha watu sadaka ndani yake nayo, sio? Kama ingelikuwa maslahi yake ni makubwa zaidi kuliko madhara, angeliamrisha nani? Mtume sala. Tusingengojewa mpaka mje nyinyi ndio mtufundishe, sio mafahamu eh? Naam, si mpaka mje nyinyi ndio mtuambie. Angetuambia nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antum ma'i? Tayeb. وقال رحمه الله في موضع آخر katika majmuu al-fatawa, sema tena Sheikh al-Islam rahmatullah alayhi katika sehemu nyingine, الشريعة جاءت بتحصيل المصالح وتكميلها وتعطيل المفاسد وتقليلها. Haya ni malengo makubwa sana ya kisheria. Sheria imekuja ili kupatikane maslahi na yatimie na kukamilika na kuondoa uharibifu na kuupunguza. Ikiwa hauwezi kuondoka kabisa, basi utapunguzwa. Wa illa fajami'u almuharramat, la si hivyo mambo yote ya haramu, min ashirk walkhamri walmaisiri walfawahishi wadhulmi qad yahsulu lisahibihi bihi manafi' wa maqasid. Yawezekana ndani ya shirki kukapatikana manufaa. Kivipi? Mtu akavaa hando akaketi akasema, ukija kwangu utashinda kura wewe, si waenda wale, hapati senti yule, pata senti, shawadanganya. Mtu na koti lake na tai kubwa toka bunge huyo, aingia kwenye jumba la udongo akaa mle ndani, mimi pia nitaka kushinda, akaa chini, wakaa chini, ha, simama simama, nenda kaoge saa 6 za usiku, kae uchi nje, wakaa uchi, jitu zima, jitu zima la toka bunge hilo lafanya mambo yake, afanye hivi, afanywe na vituko kama hivi, na waamini kuwa eti yule ndo atamshindisha kura, masakini. Na yule mtu pale alafu atamwambia nini? Ada yangu ni kadha, au chinja mbuzi kadha, ng'ombe kadha. Atapata yeye nyama ya kula, atapata mali anazozitaka, atapata, si manufaa, manufaa kwake. Kwa hivyo hata katika shirki pia kuweza kuwa na manufaa. Je, itamaanisha kuwa yajuzu? La, wallah. Tena katika pombe tumetaja, katika kamari, katika machafu ya zina na mengineo, katika dhulma, weza kumshika mwenzake akamdhulumu, akamuibia mali, akaondoka na milioni 10 amezibeba, si yafaidika? Atazitumia kule, yeye uona amefaidika. Sheikh al-Islam asema qad yahsulu li sahibihi bihi manafi'u maqasid, aweza kupata manufaa na malengo yake katika haya ambayo yamekatazwa. Lakini لما كانت مفاسده راجحة على مصالحها نهى الله ورسوله عنها, kwa sababu mafsada yanayopatikana ndani yake ni makubwa mno, yamekithiri juu ya maslaha yanayopatikana ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakayakataza. Kama anna kathiran min al-umur kal-ibadat wal-jihad wa infaq al-amwal qad takunu mudirra, nyingi katika ibada kama mfano wa ibada ya jihad fi sabilillah, ndani yake mtu aweza kuuawa, aweza kukosa kiungo katika viungo vya mwili wake na mengineo. Kutoa mali, mtu aona ni upungufu katika mali yake, huenda ikapatikana noa min almadhara kwa macho ya watu, lakini لما كانت مصلحته راجحة على مفسدته أمر به الشارع, lakini kwa sababu maslaha yanayopatikana ndani yake yana uzito zaidi kuliko mafsada, sheria ikaamrisha ibada hizi. Na hili nafikiri liko wazi. Kwa hivyo hakuna chochote ambacho ni maslaha kwa wanadamu isipokuwa sheria yetu imeamrisha, na hakuna chochote ambacho ni madhara kwa wanadamu isipokuwa sheria yetu imekataza madhara kama hayo. Mmenifahamu hapa nilipofikia? Hii ni kaida muhimu sana kufahamika, itakusaidia katika mambo mingi sana. So mtu aweza kukwambia jambo fulani kama ni haramu, mbona mimi napata kadha wa kadha? Lakini madhara yake ni makubwa zaidi, ndio maana ukakatazwa. Kutumia unga ule cocaine ile ni halali, lakini si watu watajirika tu. Wauzaji unga matajiri wakubwa, unajua mara moja yatajirika mtu, wiki moja tu akiuza kama kilo 10 hivi, basi wewe wamuona na majumba na gari kubwa na nini, na balaa zote ziko yani. Hata pia kuzungumza kwake kwa badilika, kicheko chake cha badilika, akicheka ile meno ya ng'ara, antia huku dhahabu huku kadha huku kadha, sio? Na mkononi amevaa macheni sijui ya dhahabu, shingoni amevaa kisawa sawa dhahabu, yani aishi maisha tofauti kabisa, sio? Si manufaa yaiona, lakini ndio halali. Waua watu, wamaliza vijana, madhara mangapi yapatikana ndani yake na maovu. Wizi umeenea katika mujtamaa, sababu ni huo unga uliowaletea watu na dhulma wanaoifanya kwa watu. Mwisho wa kwisha utakuta madhara yake ni makubwa mno ukipima na zile faida anazozipata yule anayefanya kazi kama hii. Na ndio maana sheria ikafanya nini? Ikaharamisha. Na ndio kaona baadhi ya nchi za Kiislamu kama mamlaka, ukishikwa wewe kuwa turawij almukhaddarat hizi, waeneza madawa ya kulevya, hukumu yako nini? Al-i'dam. Hata ukiingia ukipewa ile karatasi ya kusaini kuwa waingia nchi yao, kuandikia pale, tena kuandikia vizuri, very clear, ukishikwa waingia na madawa ya kulevya katika nchi yetu, wakatwa kichwa, wauawa, i'dam. Na hawajali watoka nchi gani. Inshallah ile nchi uliotoka ya babako, si wewe utoka nchi ya babako kule unaingia kwa watu, hawajali wewe watoka nchi gani, wewe mtoto wa nani, unaingia pale eti umeshikwa kuwa ndani ya tumbo lako pengine ama mahali fulani umeficha madawa ya kulevya, ukashikwa nayo, hukumu yako wewe utakatwa kichwa. Kwa sababu gani? Madhara yake ni makubwa sana katika mujtamaa, makubwa sana. Ndiyo maana ikawa nini? Ni haramu. Mtu aweze kusimama akasema, lakini angalia huyo faidika, ameendeleza familia yake, amefanya kadha, amefanya kadha. Hicho si kipimo, sheria ndio inaopima madhara na manufaa. Madhara yakizidi manufaa, moja kwa moja dawa lile jambo nini? Ni haramu. Kwa hivyo Quran haikuacha ya kheri isipokuwa imetuelekeza, na haikuacha shari isipokuwa imetuonya. Mimi nikiondoka na faida hii niliyoipata, sijui na wenzangu, nitatoshikia hapa, maana hiyo inayofuata pia ni faida kubwa, sipendi nisonge haraka haraka. Inayofuata ni faida kubwa sana. Kuna maneno Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi tutakuja kuyasoma, napendelea tukija kuyasoma tuyasome kwa makini na utulivu kama tulivyosoma haya insha Allah taala katika darsa yetu itakayokuja insha Allah taala. Wallahu taala a'lam. نكتفي بهذا القدر، نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.